Wa nyayo za miguu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niweze kumsikia Roho Mtakatifu akinigusa maisha yangu kupitia neno lako takatifu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba kibali hicho leo niweze kuelewa Roho Mtakatifu ananizungumzisha nini kwenye maisha yangu kupitia neno lako takatifu. Yesu nisaidie. Amen. Amen. Hebu mpe Mungu mikono yako miguu kabisa. Manake mimi ninapofundisha hapa madhabahuni, kuna mtu Roho Mtakatifu amemlenga aweze kulisikia hili somo, aweze kuyasikia haya mafundisho. Kwa hiyo huenda ikawa sio wewe, na ndio maana mara zingine unaweza ukalichukulia kawaida somo, na wakati mwingine shetani anaweza akakupumbaza katikati ya neno la Mungu, kwa sababu sio wewe uliokusudiwa. Ukakuta Roho Mtakatifu amekusudia wewe, lakini ukajikuta unalichukulia kawaida somo, ukakuta unapitwa na miujiza yako kwa namna ambavyo unalichukulia lile neno la Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukia neighbor, mwambie lichukulie neno la Mungu kwa uzito mkubwa sana. Geukie tena mwambie lichukulie neno la Mungu kwa uzito mkubwa sana. Jioni ya leo inaweza ikawa hilo neno ni Roho Mtakatifu ameliruhusu ulisikilize wewe, ili uweze kupata uponyaji, ili uweze kubadilishwa, ili uweze kuinuka, ili uweze kuendelea, ili uweze kuwa na amani. Amen. Pe tena mikono yako Yesu. Na Yesu akusaidie kuendelea hajaliachilia kwa bahati mbaya kwenye maisha yako au kwenye ibada. Huenda wewe unalichukulia kawaida, unalichukulia simple, lakini linamsaidia mtu fulani kwenye maisha yake kwa hiyo siku. Haleluya. Mgeukie neighbor, mwambie kuwa na utayari kila eneo la ibada. Mwambie kuwa na usikivu kila eneo la ibada. Mwambie kuwa na amani kwa ajili ya neno la Mungu kila wakati linaposogezwa madhabahuni. Wangapi wanaelewa kitu ambacho naelekeza? Mungu atakusaidia kwa ukubwa sana. Kuna mahali mtu amekwama, kuna mahali mtu hawezi kuendelea mbele mpaka neno la faraja litoke madhabahuni lije kwenye maisha yake. Kuna mtu amejifungia mahali, machozi yanamtiririka, moyo unavuja damu ya machozi, mpaka neno la faraja, neno la amani, neno la kumwinua, neno la upendo, neno la kumshika lije. Kuna mahali mtu ndoa yake imeharibika, kuna mahali mtu watoto wake wameharibika, kuna mahali mtu kazi yake inaharibika, kuna mahali mtu maendeleo yake yameharibika kabisa, haoni mwanga, haoni njia, kila akijitahidi haoni matokeo, mpaka neno la amani lije kwenye mapito yake. Na hili neno linatoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu ambao wameandaliwa kwa hiyo siku. Manake ahadi za Mungu tumezibeba kwenye mioyo yetu na vinywa vyetu. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, jioni ya leo iwe sehemu ya maisha yangu. Sema e Bwana Yesu, jioni ya leo iwe sehemu ya faraja yangu. Sema e Bwana Yesu, jioni ya leo iwe sehemu ya uponyaji wangu. Sema e Bwana Yesu, jioni ya leo iwe sehemu ya kupata neno la amani. Sema siku ya leo kupitia neno la Mungu iwe sehemu ya kuinuka kiroho, iwe sehemu ya kuinuka kihuduma, iwe sehemu ya kuinuka kipawa. Yesu nisaidie. Mtu mmoja aseme amina sana. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu.
Niliona jinsi ambavyo Mungu ameniruhusu kusimama madhabahuni. Mimi hapa nimebeba ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Manake ninapoachilia neno hili na ukalipokea neno hili kwa imani, maisha yako lazima yabadilike, maisha yako lazima yainuke, maisha yako lazima yawe na furaha, maisha yako lazima yawe na maendeleo, mwili wako lazima upate uponyaji, watoto wako lazima wapate uponyaji, biashara yako lazima ipate uponyaji, maendeleo yako lazima yafunguke. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Mambo yako ni lazima yanyoke, vitu vyako ni lazima viendelee, mipango yako ni lazima ifikie mwisho. Sema amina, ubarikiwe. Sema kuanzia leo, Roho Mtakatifu, kupitia neno lako ukanivushe, ukaniinue, ukanibariki kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaongea na watu ambao Mungu amewakusudia jioni ya leo kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yao, kuleta matokeo makubwa kwenye maendeleo yao, kuleta matokeo makubwa kwenye afya zao, kuleta matokeo makubwa kwenye mipango yao, kuleta matokeo makubwa kwenye hatua zao za baraka, kuleta matokeo makubwa kwenye hatua zao za kiroho, kuleta matokeo makubwa kwenye hatua zao za kifamilia, kwa jina la Yesu aliye hai. Kama uko tayari leo, pokee neema ya Bwana, upokee baraka za Bwana, upokee amani ya Bwana, upokee maendeleo ya Bwana, kainuke viwango na viwango, kwa kuwa masikio yako yako tayari kusikiliza neno linaloachiliwa madhabahuni ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, sema leo leo, sema leo leo, sema leo leo, kwa jina la Yesu niko tayari kusikia sauti ya Roho Mtakatifu ya uponyaji na baraka kupitia neno lake takatifu. Yesu, nisaidie masikio yangu ya kiroho yazibuliwe leo, niweze kulibeba neno la uponyaji, neno la baraka, neno la maendeleo, neno la uzima, kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyoko tayari leo apokee hapo, abarikiwe hapo, aendelee hapo, aone neema hapo, aone mabadiliko hapo, aone ushindi hapo, kwa kuwa umekuja kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kupitia neno lake, kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi ninaamini kabisa kupitia neno hili kuna watu wamekusudiwa kuinuka, kuna watu wamekusudiwa kupona, kuna watu wamekusudiwa kuendelea, kuna watu wamekusudiwa kuona mafanikio. Wanadamu waliwazuia, wanadamu waliwatenga, wanadamu walizoofisha, lakini neno linalotoka madhabahuni litafungua mipaka, litafungua njia, litafungua baraka, litafungua amani, litafungua kuendelea, kwa kuwa ni Mungu ameamua kuliachilia. Na Mungu akiamua kuachilia neno lake likakugusa jioni ya leo, ujue ni Roho Mtakatifu ameamua leo ufunguliwe, uinuke, uendelee, uone baraka. Na Roho wa Bwana akiamua, hakuna atakayeweza kuzuia. Yesu akiwa upande wako, Yesu akiwa karibu na wewe, Yesu akiwa karibu na biashara yako, hakuna awaye yoyote atakayeweza kuharibu, atakayeweza kusambaratisha, atakayeweza kuifunga, kwa kuwa kuna neno la imani, ukalipokea kwa imani, ukatembea nalo kwa imani, ukalishikilia kwa imani, ndilo litakalowezesha kukaa kwa furaha na kujiamini na kujituma kutokana na masikilizo ya masikio yako uliyoyapata madhabahuni, na ukajawa na Roho Mtakatifu na ukaamini na ukajua umepokea.
Jioni ya leo kubadilishiwa maisha yao ya kibiashara, ya kindoa, ya kiimani na kiroho. Na baada ya hapa kuna watu watainuka kiimani, wakiingia ibadani watakuwa wakitamani kusikia neno la ushujaa la Roho Mtakatifu likigusa maisha yao, likigusa baraka zao, likigusa ndoa zao, likigusa miguu yao, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema Yesu nisaidie leo niweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kupitia neno lako. Mmoja sema niko tayari. Sema amina, ubarikiwe sana. Kitu ambacho nakizungumzia leo, Roho Mtakatifu ameruhusu hili jambo, sio kwamba nimekurupuka. Ninachozungumza ni Roho Mtakatifu ameruhusu kiongelewe hapa. Nataka leo nizungumze uwezo wa nyayo za miguu yako, namna ambavyo unaweza ukaombea nyayo za miguu yako na ukaona matokeo na ukaona baraka na ukaona uzima. Sema amina, ubarikiwe. Wangapi wako tayari kusikiliza Roho wa Bwana kitu anachoenda kusema leo? Mungu akusaidie. Kwa nini nyayo za miguu yako? Kwa nini kuombea nyayo za miguu yako? Kwa nini kuona hatua za maisha kupitia nyayo? Na kwa nini Mungu aseme nitaongoza hatua za miguu yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini Mungu aelekeze nitaongoza hatua za miguu yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana anaelewa kabisa pasipo yeye kukuongoza hatua za miguu yako, kuna mahali utashindwa kwenda, kuna mahali utakwama, kuna mahali utastop. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor, mwambie tamani Mungu aongoze hatua za miguu yako. Na ndio leo tutakuombea, na baada ya hapo tutakupaka mafuta ya maagano katika nyayo zako. Mahali popote utakapoenda, kama kulikuwa na maagano, ukayakanyage na kushinda kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo jiandae kwa dakika chache zinazokuja, utapita kwenye mafuta nyayo zako, kwa kuwa Mungu ameruhusu neno hili, na ninakuomba uwe na imani na kufungua moyo wako kwa imani kubwa sana. Nilikwambia hii wiki ni ya moto, ni ya moto kweli. Sema amina, ubarikiwe. Na ni ya moto kwa yule ambaye anajitambua mahusiano yake na Mungu na ameamua Mungu ambadilishe maisha yake, na sio kubadilisha tu maisha yake ya kiroho, bali hata ni ya kitabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ni ya kiimani. Alikuwa na imani haba ikaongezeke. Alikuwa ajitambui namna ya kutafuta uso wa Mungu, akianza kujitambua, Yesu wetu ni mwaminifu, atakawia, atakusogea kwake. Haijalishi alikufunga muda gani, haijalishi ni magumu gani unayopitia, au yana viwango gani, ni namna tu utakaporuhusu kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukasema nimeamua Mungu aingilie kati maisha yangu, nimeamua kujielewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nimeamua kujituma kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile bidii ambayo itakuja ndani yako, ndipo hatua za Mungu zitaanza pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo jiulize, kwa nini nyayo za miguu yako? Kwa nini kuombewa nyayo za miguu yako? Unaweza ukanielewa vizuri, unaweza ukanielewa vizuri. Hem, sema e Bwana Yesu, uniwezeshe jioni ya leo niweze kujitambua kuelekea baraka zangu. Yesu akusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Na ulisikiliza ile neno ambalo Roho ameamua kuliachilia madhabahuni leo. Mungu wangu anaenda kukutetea. Tukiwa tunawahi ibadani namna hii, hakuna cha Jumanne, hakuna cha Ijumaa. Mungu anataka ashuke kwa ukubwa sana leo.
Sema amina, ubarikiwe. Saa yote yupo kazini kukutetea na kukusaidia. Emsema jambo lolote baya na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho wa giza, Yesu nisaidie leo niweze kutoka kwenye hayo maagano ya kichawi, ya kishirikina yaliyokamata hatua zangu. Yesu nisaidie. Sema amina, utabarikiwa. Wangapi wako tayari leo? Mungu atakuachilia neema ya ajabu. Nisomee kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 3. Tusome. Tusome.
Nitasoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wake wa 3 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu,
Maandiko yanasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
nimewapa ninyi, Kama nilivyomwapia Musa.
Amina.
Unaelewa? Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Kuna mahali unaenda ukanyaga, wewe kama wewe unapata mashambulizi. Unaweza ukatoka nyumbani salama salama kabisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali nyayo zitakapofika unatekwa, aidha ni kwenye kiwanja chako, aidha ni kwenye kazi yako, aidha ni kwenye biashara yako, na unapokanyaga tu pale ukavamiwa na ukaharibiwa kila kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu ya Mungu, ukiwa na uwezo wa Mungu, kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako, pale mahali lazima upamiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni neno la Mungu linavyosema, na ndio maana inatakiwa unapotafuta uso wa Mungu, hakikisha umejipanga na Mungu vizuri. Ni sawa sawa na wewe brother. Hebu njoo mara moja. Wewe ninataka uelewe jambo. Simama tu. Wewe huyu ametoka nyumbani kwako mzima, si ndio? Ulitoka nyumbani kwako ukiwa mzima kabisa, lakini kuna mahali ulienda, si ndio? Kaa vizuri tu, kuwa na amani. Nataka Yesu akuponye. Lakini pale mahali ulipoenda ukakutana na nguvu za giza. Baada ya kukutana na nguvu za giza, ulitumia nini kwenda? Si miguu. Na ulitoka ukiwa mzima, lakini baada ya kukutana na nguvu za giza ukaingia kwenye nyumba ambayo unaijenga.
Ndio.
Bwana Yesu asaidie sana. Lakini baada ya kuingia ulishindwa kumiliki, nguvu za adui zikakuvaa, nguvu za adui zikakumiliki, nguvu za adui zikakuletea kwikwi usiku wa manane, karibia ufe, si ndio?
Kweli.
Lakini ulienda kwa nini? Kwa nyayo, si ndio Bwana?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa nini kupamiliki? Kwa nini ulimilikiwa? Sasa Yesu anataka kuponye na wewe nyayo za miguu yako. Fumba macho yako. Mwache. Mpe Yesu mikono yako. Kazi akampata, na ndio hapo vita ikampata, na ndio hapo kuharibika kukampata. Lakini Mungu anapoachilia hili neno na likamgusa, ina maana yuko free kuanzia majira haya. Sema amina, ubarikiwe. Ina maana yale maroho hayatamweza tena. Sema amina, ubarikiwe. Kwa kuwa atatoka na ataenda kumiliki, kwa kuwa neno la Mungu limegusa hatua zake. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo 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 nyayo zangu zinaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nami nakutuma huko Kidimu, ni Kidimu eh? Kidimu. Nami nakutuma huko Kidimu, kesho nenda Kidimu huko huko ukawakanyage, ukapige juu yao, ukawamiliki kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina.
Sema leo leo, sema leo leo, nyayo za miguu yangu zinaenda kukombolewa leo leo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ili neno linakugusa na wewe uponye nyayo za miguu yako. Kuna mahali ulitoka salama nyumbani kwako, lakini kule ulipofika ulishindwa kumiliki, ukakutana na mikosi, ukakutana na vizuizi, ukakutana na balaa, na ulichotembea nacho ni nyayo. Sema amina, ubarikiwe. Na watu wananielewa vizuri, naomba unisikilize vizuri. Kama ili neno linakugusa wewe, ujue ni Roho Mtakatifu amekutengenezea mazingira ya wewe kupona, kama anavyotuongoza kwa huyu brother. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari? Uko tayari? Sema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yangu nitapamiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote yule aliyechota nyayo yangu, aliyechota hatua za miguu yangu ili kunizoofisha nisiweze kumiliki. Kuna mahali ulitoka nyumbani kwako ukiwa salama, kuna mahali ulienda, lakini uliporudi ukaanza kuumwa, uliporudi ukaanza kwenda ndivyo sivyo kawaida na ulivyotoka. Ninaongea na hao watu hapa na Mungu anawashughulikia sasa hivi, na Roho wa Bwana anawatendea sasa hivi. Hebu sema kila eneo nililokanyaga, nilitoka nikiwa salama, nikarudi na matatizo. Hata watoto wako zitaachiliwa kwa jina la Yesu aliye hai, na hata nyumba yako itaachiliwa. Hautarudi na mikosi tena, hautarudi na balaa tena, hautarudi na vita tena, bali utarudi nyumbani kwako na baraka, utarudi kwenye ofisi yako na amani, utarudi na kwenye ofisi yako na maendeleo. Sema niko tayari leo. Sema Yesu nisaidie. Watu wanaelewa hapa. Mungu akupe umiliki kupitia nyayo za miguu yako. Hebu sema nakataa kutawaliwa katika mazingira ambayo ni ya nyumbani kwangu, ni ya kazini kwako. Sema leo nitawatawala maadui zangu, nitakaa juu ya maadui zangu, nitawamiliki maadui zangu, nitatembea juu ya maadui zangu kwa jina la Yesu. Rudia pale kwa
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Joshua sura ya kwanza na mstari wake wa tatu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi,
nyayo za miguu yenu, hebu sema nimepewa mimi. Ehe,
kama nilivyomwapia Musa.
Kama nilivyomwapia Musa.
Amina.
Hayo ni maneno ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu siku ya leo. Nataka nizungumze jinsi Mungu ameweka uwezo wa kutawala, uwezo wa kumiliki kwenye nyayo za miguu yetu, kwa sababu mstari wa tatu unathibitisha hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyayo zinaashiria utawala, nyayo zinaashiria umiliki. Adui siku zote akitaka kuhakikisha anakutawala na kukutawala maisha yako, huwa anateka nyayo za miguu yako, anaharibu hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sana anaweza akatumia mbinu nyingi anazozijua yeye, lakini mara nyingi sana atacheza na nyayo za miguu yako. Watu wanachota nyayo za miguu ya watu. Umepita mahali watu wanachota nyayo, wanapeleka wanakopeleka, wanaenda kufanya mambo yao wanayoyafanya. Kwa nini? Kwa sababu wanataka wakutawale wewe, wanataka wakumiliki wewe, wanataka wakuongoze wao wewe wao. Sema amina, ubariki.
Sema yoyote aliyechota nyayo za miguu yangu, akacheza na nyayo za miguu yangu, akapeleka anapopajua yeye ili anitawale, kwa jina la Yesu anaiachilia nyayo ya miguu yangu popote alipopeleka nyayo za watoto wangu, kwa jina la Yesu aliye hai, anaenda kuachilia leo. Yesu nisaidie. Kama kuna mtu alichotwa nyayo za miguu yake leo, hakika baraka za Mungu unaenda kuzipata. Wanaachilia hatua zako za maisha, wanaachilia hatua zako za maendeleo. Sijui naongea na wale watu wanaosema amina za namna gani. Sema amina kubwa sana, sema amina kubwa sana. Sema yoyote aliyechota nyayo za miguu yangu akaenda kufanya analolifanya ili nisiweze kupiga hatua, ili anitawale, ili atawale maisha ya nyumba yangu, ili atawale miguu ya mume wangu. Sema nakataa leo hapa kwa jina la Yesu aliye hai, nakamata hatua za watoto wangu, nakamata hatua za mume wangu, nakamata hatua za mke wangu, nazirudisha mahala sahihi. Hata milikiwa na adui, miguu yake haitatoka kwenda kutawaliwa na maadui kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, Bwana Yesu, nisaidie na familia yangu. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nisikilize, kuna watu wamefika hapa leo, waume zao hawaeleweki, watoto wao hawaeleweki, ndugu zao hawaeleweki, hawamiliki chochote, hawamiliki chochote. Leo Yesu anaenda kupindua utawala. Leo Yesu anaenda kupindua utawala kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo warudi nyumbani na baraka. Leo warudi nyumbani na kutulia. Leo warudi nyumbani na kukusikiliza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kama nikamata nyayo za watoto kupitia wewe hapo, kama nikamata nyayo za mke wako, kama nikamata nyayo za mume wako, kule anakoenda hawezi kumiliki chochote. Akija nyumbani anakuja na mauzi, akija nyumbani anakuja na vita, akija nyumbani anakuja na uharibifu, kwa kuwa nyayo zake zilitekwa. Akipata pesa haji na pesa sahihi nje ya nyumbani, kwa kuwa nyayo zake zimetekwa, akawekwa baa, akawekwa sehemu ambayo sio sahihi. Akija anakuja hadi na baraka tena, kwa sababu alikoenda amemilikiwa. Hebu sema leo leo, sema leo leo, sema leo leo, kwa jina la Yesu, nyayo za familia yangu nazikomboa, nazitoa kwenye uteka wa shetani. Ee Bwana Yesu, ninaomba ukanibadilishie maisha ya familia yangu. Yesu, nakuhitaji, unisaidie. Naongea na hao watu hapa, Mungu anawaona sasa hivi. Sema